Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United. Karibu tena kwenye chaneli yetu leo tupeane updates mbalimbali ambazo zinatokea zinapohusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Na leo jioni napenda tuzungumze kidogo kuhusu kila ambacho kimetokea leo, ambapo inahusiana na kipenzi cha mashabiki, kocha wa zamani wa Manchester United, kocha mwenye mafanikio zaidi katika historia ya klabu hiyo pendwa, kocha ambaye ametumikia klabu hiyo kwa miaka 25, kocha mwenye makombe mengi sana pale nchini Uingereza, meneja mkongwe kabisa, kipenzi cha mashabiki Sir Alex Ferguson. Basi karibu sana, twende pamoja tupitie habari hii na pia tupate kujua maoni mbalimbali ya kile ambacho kinaweza kutokea baada ya uamuzi huo ambao INEOS wamechukua leo. Lakini kabla hatujaenda huko, napenda nikwambie kwamba ikiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, basi umefika mahali sahihi na unapaswa kutotoka hapo, kwa sababu katika channel hii tunapeana updates mbalimbali kila siku ambazo zinahusu klabu ya Manchester United, na uzuri ni kwamba katika eneo hili tunapata update hizo kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ikiwa umefika kwa mara ya kwanza hujasubscribe, basi hakikisha unabonyeza kitu hapo chini, una subscribe, lakini pia unaweka notification on ili usipitwe na habari zote ambazo zinakuwa zinatokea na pia tunapokuja hapa kuzizungumza pamoja kila siku. Hii ni sehemu yako pendwa, hii ni community yako. Kwa hiyo unaruhusiwa pia kutuwekea maoni yako hapo chini, ambapo tunafurahi sana kusikia kila ambacho mashabiki wengine mnapenda kuzungumza, lakini pia unaweza kulike na kushare video zetu. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii, unaweza kutufollow huko katika kule mtandao wa X au Twitter, zamani ilikuwa ikiitwa hivyo kwa jina la United_TZA, lakini pia TikTok na Instagram tunatumia jina hilo hilo United_TZA. Basi karibu sana, twende pamoja tuongelee jambo hili muhimu ambalo linahusu Sir Alex Ferguson ambaye wengi najua ni kipenzi cha mashabiki. Basi bwana, leo asubuhi na hii habari ilikuwa broken down au ilitolewa kwa mara ya kwanza kabisa na mwandishi kutoka The Athletic ambaye anaitwa Adam Crafton, ambapo alibreak habari hii na kusema kwamba INEOS wameamua kuvunja mkataba wa kibalozi ambao ulikuwa unahusisha mamilioni ya pauni za Kiingereza, na hivyo kuvunja mkataba huo pamoja na Sir Alex Ferguson na Manchester United, na hivyo Ferguson anaondolewa katika kurugenzi ile ya ubalozi, yani katika kile kitengo ambacho alikuwa nacho cha kuwa balozi au global ambassador, lakini atabaki kuwa mkurugenzi ambaye atasema atasalia kuwa mkurugenzi asiye mtendaji, na atakuwa akikaribishwa kuendelea kushiriki na kutazama mechi za klabu ya Manchester United pale Old Trafford, lakini anaondolewa katika potential, anaondolewa katika kitengo hicho rasmi, na hivyo klabu itakuwa haimlipi fedha kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Kwa hiyo hii habari imetoka leo asubuhi na kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yalikuwa yakizungumzwa na watu, kwa hiyo nikaona vizuri pia nije hapa tuipitie pamoja. Kwa hiyo hii habari inamaanisha nini? Kwa historia fupi ni kwamba baada ya Sir Alex Ferguson kumaliza muda wake pale Manchester, sio kumaliza muda, baada ya kustaafu kuwa manager wa Manchester United mwaka 2013, kutokana na mchango wake mkubwa ambao amechangia katika klabu ya United, klabu iliona kwamba haipaswi kumwacha aondoke tu. Kwa hiyo aliamua kumpa jukumu lingine akiwa kama sehemu ya kurugenzi, akiwa na ile title ambayo iliitwa Global Man United Ambassador, yani alikuwa ni balozi wa United wa ulimwengu kwa ujumla, yani angekuwa anafanya kazi katika sehemu tofauti tofauti, na miongoni mwa majukumu yake ambayo alikuwa nayo, alikuwa anawakilisha klabu katika global, yani katika ulimwengu mzima. Alikuwa ni sehemu kubwa sana ya klabu, alikuwa ni icon ya klabu, ambapo angewajibika kuhudhuria mechi zote ambazo za Manchester United, lakini pia ikiwa kuna matukio ya Manchester United au sherehe zozote alipaswa kuzihudhuria akiwa kama official capacity wa Manchester United, lakini pia angehusika katika kutangaza klabu katika maeneo mengine ya ulimwengu na kuendeleza kukuza fan base. Lakini pia kwa sababu walikuwa kipenzi cha mashabiki, walikuwa wanapenda kumtumia vile kama kuendelea kuunganisha mashabiki pamoja na klabu ya Manchester United.
Lakini pia miongoni mwa majukumu mengine aliyokuwa nayo ni kuhusika katika kufanya maamuzi yanayohusu miradi ya klabu ya Manchester United, iwe miradi ya muda mfupi au miradi ya muda mrefu. Kwa ufupi, Ferguson alikuwa ni mtu muhimu sana katika klabu hii kwa muda mrefu toka alipostaafu. Amekuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya klabu hii iendelee kuwepo katika mpango mzima wa kidunia, katika kibiashara, lakini pia katika kuunganisha mashabiki. Lakini pia alihusika pia katika mambo mengine kama kufanya maamuzi. Kwa mfano, ingawa hakuwa na uamuzi wa mwisho, yani hakuwa miongoni mwa wale watu ambao wanatoa uamuzi wa mwisho yanapohusu maamuzi ya klabu, lakini bado alikuwa ni mtu muhimu ambaye alikuwa anasikilizwa sana miongoni mwa klabu hiyo Manchester United, na alikuwa akitoa maoni, basi watu wengi walikuwa wanayasikiliza. Kwa mfano, nilipokuwa nikipitia hii taarifa, nimejaribu kupitia mambo mengine ambayo huenda amehusika kufanya, na imesema kwamba mwaka 2013 Ferguson alikuwa ni mtu muhimu sana ambaye alichagua meneja David Moyes achukue klabu ya Man United baada ya kuondoka. Alipewa nafasi hiyo kwa sababu ya value ambayo alikuwa anapewa Sir Alex Ferguson. Kwa hiyo inasadiki kwamba yeye ndiye aliyetoa pendekezo hilo na likasikilizwa. Lakini pia wanasema kwamba watu kama Louis van Gaal, Jose Mourinho na Ole Gunnar Solskjaer pia ni miongoni mwa makocha ambao Sir Alex Ferguson alihusika sana katika kuwateua. Kwa hiyo amekuwa ni mtu muhimu na amekuwa mtu potential katika maamuzi makubwa ambayo klabu imekuwa ikifanya. Kwa hiyo kumtoa kwenye nafasi hiyo kwa njia moja au nyingine ni kwamba mtu muhimu wa maamuzi pia anakuwa ametolewa. Sababu gani ambazo amezitoa INEOS? Kutokana na taarifa ambazo zimesambaa kama kule vyombo vya kule Uingereza kama Sky Sports na vyombo vingine, wamesema kwamba INEOS miongoni mwa mipango mikubwa alionayo ni kupunguza gharama katika kuendesha klabu ya Man United, kwa sababu imeonekana kwamba kwa muda mrefu klabu imekuwa ikitumia fedha nyingi sana na hivyo inakuwa inapata hasara mara nyingi, lakini pia klabu haijiendeshi vizuri kutokana na mfumo wake wa kifedha. Kwa hiyo INEOS wamechukua timu na miongoni mwa jambo ambao wanataka kufanya ni kujaribu kupunguza matumizi ya klabu ya Manchester United. Kwa hiyo wamesema kwamba miongoni mwa sababu ambayo imesukuma INEOS kufikia uamuzi huo ni kwa sababu wanataka kupunguza matumizi, kwa sababu walikuwa wakilipwa paundi karibu milioni 2 hivi kwa mwaka kwa ajili ya sehemu yake hiyo, kwa ajili ya cheo hicho ambacho alikuwa nacho na matumizi haya ambayo alikuwa akitumia. Kwa hiyo inamaanisha kwamba alikuwa akienda sehemu akiwa kwenye official capacity kama mwakilishi wa klabu, klabu ilikuwa inawajibika kumgharimia gharama zake, lakini pia alikuwa anapata hiyo allowance kila mwaka. Kwa hiyo amesema kwamba ni mojawapo ya sababu ni kujaribu kupunguza matumizi ya klabu ya Manchester United kwa ujumla. Lakini sababu nyingine ya pili ambayo watu wengine pia wanaisema japo haijasemwa kihalisi ni kutokana na umri wake ambayo unazidi kwenda, ambapo sasa hivi kwenye miaka zaidi ya 80 na karibia 90 mwishoni mwa Desemba huu. Kwa hiyo ni umri pia umeenda sana, kwa wengine nafikiri kwamba ni vizuri wampumzishe mzee wa watu asiendelee kupata kazi nyingi sana. Hata hivyo klabu bado inaendelea kumheshimu, na katika taarifa ya INEOS ni kwamba ataendelea kuwa mtu muhimu katika klabu, lakini hatakuwa akihusika katika mambo yote kama kwenye official capacity, lakini pia ataendelea kukaribishwa kufika Old Trafford kuangalia mechi za Manchester United kama miongoni mwa non executive director, yani atakuwa ni mkurugenzi tu, lakini hana jukumu lolote la kimaamuzi ama jukumu lolote ndani ya klabu, katika maana ya kwamba wanamuondolea jukumu hilo, lakini pia wanapunguza baadhi ya matumizi ambayo yangehusika katika kumtunza mzee huyo Sir Alex Ferguson. Sasa kuna watu wengine wanasema kwamba jambo hili la kupunguza matumizi labda ni maneno tu wanasema, lakini sio kweli, labda haina mashiko yoyote. Wengine wanasema hivyo kwa sababu wanajaribu kulinganisha matumizi mengine ya klabu na haya ambayo wanadai kwamba wanapunguza kutoka kwa kumuondoa Sir Alex Ferguson. Je, ni kweli kwamba wakimtoa wanapunguza kweli matumizi? Ni kweli wanabana matumizi kwamba basi matumizi yatakuwa yamepungua kiwango kikubwa? Sababu wenyewe wakipunguza yeye ni kama tu wanapunguza milioni 2, pauni milioni 2 kwa mwaka. Wakati ukiangalia mishahara ya wachezaji peke yake wa Man United kwa mwaka, kwa mfano kwa msimu huu wa 2025 mwishoni mwa mwaka, United wanalipa pauni milioni 185.
580,000 hivi. Hizo ni pesa nyingi sana ukilinganisha na hiki ambacho wanatoa, wanapunguza kwa kudai kwamba wanamuondoa Ferguson na hivyo wanapunguza. Kwa hiyo kwa sababu kwa kiwango hicho ambacho milioni 185 kwenye mishahara ya wachezaji mwishoni mwa mwaka kulipa kila mwaka, maana yake ni kwamba kila wiki karibu ni paundi milioni 3 hivi kwa wiki kwa ajili ya malipo tu ya wachezaji na mishahara ya wachezaji. Lakini kwa Ferguson mwaka mzima ni paundi milioni 2 tu. Kwa watu wengine wanasema kwamba labda hivi ni visingizio tu, labda wataka tu kumuondoa klabuni kwa sababu ya mambo yake labda ya kizamani, au labda wataka kubadilisha mfumo. Kwa hiyo bado kuna hiyo hali ya kutofahamika, kutoelewana vizuri, lakini hizo ndio official information ambazo zipo katika mitandao kwamba wamemtoa kwa sababu hizo. Kitu ambacho nafikiri hata mimi kinapatana na akili, kwa sababu mimi nafikiri INEOS wanataka kuanzisha kitu chao wenyewe, wanataka kutengeneza mfumo wao wenyewe ambao utakuwa una dictate maamuzi. Lakini pia nafikiri wamefika kipindi wameona kwamba labda kuendelea kumwendekeza Alex Ferguson, kumwacha pale klabuni au kwenye maamuzi, labda umri umeenda pia, lakini labda pia mpira wa sasa hivi umebadilika, labda mambo yake ya zamani, labda aina ya mpira ambao ulikuwa katika kipindi hicho na katika kipindi chake ulikuwa unafanikiwa katika kipindi hicho, lakini labda mbinu zake za ufanisi na mbinu zake ambazo zilifanya afanikiwe kipindi hicho labda haziwezi kutumika katika kipindi hiki cha INEOS na kipindi cha miaka hivi karibuni, kwa sababu tunakubaliana mimi kwamba soka la sasa kusema ukweli limebadilika. Labda pia INEOS wanahisi hivyo, wanahisi kwamba labda kuendelea kumwacha pale kunairudisha klabu nyuma kwa njia moja au nyingine. Lakini pia walifikiria kwamba labda klabu inamtumaini sana, mashabiki wanamwamini sana, lakini pia sauti yake kwenye klabu ni sauti ambayo haiwezi kupuuzwa, kwamba akitoa maoni watu wengi miongoni mwa klabu wanashawishika kuyafuata, hata kama labda wanahisi kwa maoni hayo hayawezi kuwafikisha mbali. Kwa hiyo akaona labda INEOS wamekaa wameona kwamba njia rahisi ya kusuluhisha tatizo hili ni kumpumzisha mzee wa watu, kumwacha asiwe sehemu ya maamuzi, abaki tu kama mzee wa heshima, anakuja kwenye mechi, lakini kwenye vikao, kwenye maamuzi yanayofanyika kuhusu kocha, kuhusu management, kuhusu mipango ya klabu, kuhusu miradi na mambo mengine, basi mzee huyu asihusike. Kitu ambacho ninashawishika kuamini kwamba huenda ndio sababu kubwa, kwa sababu labda wameamua kufanya kitu chao tofauti, na hivyo INEOS nafikiri wameonyesha wazi kwamba wameamua kuanza kufanya mabadiliko. Tumeona wakifanya mabadiliko makubwa kwenye kuondoa baadhi ya watu na kuleta watu wengine akina Omar Berrada, Jason Wilcox, Danny Ashworth na wengine, na hivyo kuanza kujaribu kutengeneza kitu chao wenyewe ambacho kitakuja kutengeneza klabu kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia utagundua kwamba INEOS hata katika staili yao ya usajili msimu huu wameonyesha kwamba wanataka kitu cha tofauti, wanataka kusajili vijana zaidi, wanataka kuanza kutengeneza timu kuanzia kwenye udongo, kuanzia chini kabisa ya underground, ili kuanza kutengeneza kitu chao wenyewe badala ya kile ambacho kwa tukizoea kwamba kina Glazers wanafanya miaka yote iliyopita. Lakini pia ukiangalia staili ya jinsi ambavyo INEOS wanasajili, kwa mfano this time wamesajili vijana fulani ambao ni wadogo wadogo, ambao kwa kawaida ilikuwa sio kawaida ya klabu hii kuwasajili. Kwa hiyo labda wameamua kutumia utaratibu huu kama njia yao mpya ya kutengeneza project ya muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri hichi ni kitu ambacho wanataka kukifanya, na ndio maana labda wamefikiria kwamba labda watumie njia hii ya kutoa watu wa zamani, akiwepo huyu mzee wetu wa zamani, wakaamua kumpunguza ili angalau asiwe miongoni mwa wale ambao wanafanya maamuzi, wakiamini kwamba jambo hilo linaweza ikawasaidia kufanya maamuzi mazuri hapo mbeleni. Kwa nafikiri ni mpango wa INEOS mzuri. Nafikiri pia tunakubaliana kwamba Sir Alex Ferguson amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye klabu, amekuwa ni kocha mwenye matokeo mazuri sana, amekuwa ni kocha mwenye mafanikio kwa muda mrefu, na kila mtu anapokuwa anaongelea United nafikiri inaongelewa kama ilivyo leo na ipo hapo ilipo leo, jina kubwa, brand kubwa, timu kubwa ya kibiashara, kila mtu anapenda kucheza United ni kwa sababu ya kila ambacho alifanya Sir Alex Ferguson. Kwa hiyo naamini hakuna shabiki duniani ambaye anaipenda klabu hii ambaye hampendi Sir Alex Ferguson. Sote kabisa tunakubaliana, sote tunampenda. Lakini mimi kwa maoni yangu nafikiri huu ni uamuzi mzuri ambao INEOS imefanya kwa sababu mbili. Kwanza, kwa sababu nafikiri wanataka kutuonesha wazi kwamba wanataka kuanzisha kitu chao wenyewe ambacho wanahisi kinaweza kikawalipa, na hivyo wanaamua kuondoa mambo yote ya zamani na kuanza mambo mapya.
katika utaratibu mpya ambao wao wenyewe wanaotengeneza, kwa sababu pia wana watu wa mpira. Naamini basi utaratibu huu wanaoanzisha utakuwa ni utaratibu mzuri ambao unaweza kuzaa matunda mazuri baadaye. Lakini kwa sababu ya pili pia, mimi nafikiri huyu mzee wa watu ni vizuri pia apumzike kusema kweli. Tunakubali ametusaidia sana, tunakubali amekuwa mtu muhimu sana, lakini mimi pia nashawishika kuamini kwamba miongoni mwa maamuzi magumu ambayo yamefanyika na kama yeye amehusika kama inavyosemekana, basi kwa njia moja au nyingine pia anaweza kawa ametuingiza katika maamuzi mengine ambayo huenda sio mazuri, kwa sababu anasikiliza sana. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sasa tumpe heshima yake, tumthamini kama alivyo, tuendelee kumwenzi. Sanamu liko pale Old Trafford halitaondolewa, lakini nafikiri ni wakati kwamba tutafute damu nyingine zianze kufanya kazi ya kutoa Manchester United ilipo na kuifikisha mahali ambapo tunataka kwenda. Kwa hiyo wenyewe wanasema kwamba ni cost cutting measures, yani kupunguza matumizi, lakini sidhani kama ni sababu pekee, labda sababu hiyo ipo, lakini pia kunaweza kuwa kukawa na sababu nyingine ambayo wao huenda hawajataka kusema. Lakini kwa ujumla mimi naweza kusema kwamba huu ni uamuzi bora ambao wamefanya. Lakini pia naamini kwamba na wewe una maoni kuhusu jambo hili ambalo limefanywa na INEOS na kumwacha Sir Alex Ferguson. Wewe una maoni gani? Unafikiri je, kumwacha Ferguson ni uamuzi bora? Kwa nini unafikiri ni uamuzi bora? Ikiwa unafikiri alipaswa kuendelea kuwepo, kwa nini unafikiri alipaswa kuendelea kuwepo? Basi karibu sana, tuandikie maoni yako hapo chini, weka comment yako, lakini pia usiache kuandika maoni yako katika mitandao mingine ya kijamii kama kule Instagram, X na TikTok kwa jina hilo hilo la United_TZA ili tupate maoni yako. Lakini pia hakikisha una subscribe hapo chini na una follow mitandao yetu mingine. Basi nakutakia wakati mwema hadi sasa utakapokutana wakati mwingine. Mimi naomba nikuache kwa sasa, tutakutana tena hapa hapa.
Dive into the world of sports with United TZA.